Akisema nafanya kazi pamoja na wale wanipendao. Kazi gani anafanya? Kazi saa hizi anafanya kazi ya kupamba hekalu ambalo ni mwili wako. Kama kazi inayofanyika ni yeye kupamba hekalu hili, ina maana mimi nishirikiane naye kwenye kazi hii. Katika habari za yeye kupamba, ni mahali atapamba mahali ambapo tayari ameshapaweka sawa, ameshajenga, ameshasafisha, pametakasika. Sasa anaingia kwenye kupamba.
Amena.
Kama hapajakaa sawa, ina maana hapastahili mapambo, ina maana hapo itabidi asawazishe. Kwenye habari ya hekalu ambalo ni mwili wangu haujakaa sawa, na yeye anataka kupamba na mimi nishirikiane naye, mimi nitatakiwa kufanya nini? Wewe utashirikiana naye kivipi kwenye usafishaji? Acha nieleze habari zangu. Mungu anataka kunifanyia mapambo hekalu hili ambalo ndio mimi nataka kupamba.
Amen.
Mwili wangu huu una mawao, una madoa, una makunyanzi, una masiji, mavitu gani, yani hauko sawa, labda una magonjwa yanasumbua. Ili kazi ya mapambo ifanyike hapa, ni mimi nifanye kazi pamoja naye katika kuleta uponyaji. Kuniponya ni kazi yake.
Amen.
Amena.
Mimi nafanya facilitation. Facilitation, wengine mnaelewa Kiingereza.
Amen.
Mimi na facilitate ile kazi ambayo anaifanyia katika mwili. Yani
Unamwezesha.
Yes.
namwezesha yeye
Amen.
kufanya kwenye mwili huu kile ambacho amepanga kukifanya ili kusudi ukae sawa, aweze kuingia kwenye mapambo.
Yes.
Amen.
Kwa mfano, kama kuponywa kwa mwili huu ni kufanya maombi ya kufunga, ina maana mimi ndio nataka kufunga. Nikiingia kwenye kufunga, yeye ataleta uponyaji kupitia hiyo kufunga. Kwa hiyo sasa katika ile eneo, angalia mahali tunaposhirikiana naye. Yeye anajua kabisa hekalu hili linatakiwa ili kulisafisha na mawaa na madoa na manini, linatakiwa kuingia kwenye maombi ya kufunga.